TZ, usisahau kusubscribe.
KUPAMBANA NA TUNDU LISSU MAHAKAMANI NI KAZI NGUMU SANA. Imagine hapa ni leo anawaambia eti hivi sasa hivi, manake ni hivi, si ni ugaidi? Si ni kukata kichwa cha mtu? Si ni ugaidi huu? KUPAMBANA NA LISSU MAHAKAMANI? Yaani Tundu Lissu kuna line ameshazivuka kati ya maisha na kifo, kuna line ameivuka. Kupigwa risasi zile 16 na bado akaendelea kusurvive sio kitu cha kawaida. Ndio unamuona leo yuko mahakamani ana siku 300 sijui na ngapi, lakini anacheka tu, anafurahi tu, ana afya nzuri tu. Yaani hata wale maaskari wanaomzunguka wao wanaonekana kama they are not comfortable kuliko yeye. Imagine watu ambao wanamzunguka pale, wanaomlinda pale, ni kama vile wana hasira kuliko yeye ambaye ndio amekaa huko ndani sijui mwaka mingapi huko. Lakini anacheka tu, anafurahi tu, anawaambia baba, tushamaliza, tushamaliza. Hivi hivi unapambana vipi na mtu kama huyu? Hii mindset hii ni mindset sijui namna gani, bado naendelea kuifanyia ustadi, lakini hii ni supersonic, kwa sababu hapa everything is all about mindset, na ndio maana kila siku naambia someni vitabu vya mindset. Tuma message nikupe kitabu hiki cha The Power of Subconscious Mind. Very nice book, The Power of Subconscious Mind, Think and Grow Rich, alafu na The Millionaires Mindset. Nikiwa hapa hapa nikutumie kwa WhatsApp. Vipo vya Kiingereza na Kiswahili. Maana nasema Kiingereza, Kiingereza na Kiswahili.